Ni kusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Unapokuwa unaota ndoto unagombana na ndugu zako au mwenzi wako, muda mwingine unaona kwenye ulimwengu wa roho mnakatana mapanga, mnauana au mnapigana au mnazozana, mnagombana, mnatengana, mnaachana. Hiyo inakuwa ni nini kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili? Nini kitakachotokea? Sasa hapo kuna process mbili Mungu anaweza kuwa anakuonesha. Kuna upande negative na upande positive. Sasa upande negative, huenda yule mtu unakuta si mtu sahihi, kwamba kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18 anakuambia hakuna uhusiano kati ya giza na nuru au sanamu na madhabahu ya Mungu. Kwa unaweza ukute ni mwenzi wako, ni mme wako, ni mke wako, lakini ni mchawi au ana tabia chafu, labda ni mzinzi. Au unaweza ukute ni ndugu yako lakini ni mchawi. Kwa unaona mnapigana kwenye ulimwengu wa roho au mnataka kuuana kwenye ulimwengu wa roho, kumbe yule mtu unayepigana naye kimwili unamuona ni ndugu, kimwili unaona ni mume wako, ni mke wako, lakini rohoni ni joka, rohoni ni shetani, rohoni ni kahaba, rohoni ni mwizi, rohoni ni jambazi, rohoni ni muuaji. Sasa unakuta ndo hivyo, unashangaa mbwa anataka kung'ata au yeye anataka kuua, au kwa hiyo mnashangaa mnapigana. Sasa muda mwingine, aina nyingine pia Mungu anaweza kukuonesha kwamba kuna roho ya kuvuruga. Kama unakuta ni wema, mtu sio mchawi, labda mwenzi wako au ndugu yako si mchawi, lakini unakuta mnagombana, mnatofautiana, mnabishana, mnapigana na hakuna system za uchawi. Ina maana kuna roho imetumwa ya kutaka kuvuruga ndoa, kuvuruga mahusiano na ndugu yako, au roho za kuchanganyikiwa, kubaha, kuvuruga, kuharibu. Sasa ndo maana kuna vitu viwili. Kama si mtu mbaya yule unayepigana naye, maana Mungu anaweza kumdhihirisha. Wewe unaweza kumwona ni mwema, mzuri. Kumbuka kwa Sauli na Samuel na Mungu. Tunaona Sauli analiliwa na Samuel. Samuel anamlilia Sauli, kwa nini Mungu umemwacha Sauli? Kwa nini? Lakini Mungu akamwambia, utaacha lini? Utamlilia mpaka lini? Anamwambia Samuel, Mungu, je, utamlilia mpaka lini Sauli? Sauli nimemkataa. Kwa nini? Ni mwasi, aliasi akashindwa kutii sauti ya Mungu. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza aasi ashindwe kutii sauti ya Mungu. Huenda ni mchawi, ni mganga, ni mshirikina, ila ni kwa siri, lakini ukimwona unaona ni mwema. Wengi tupo kwenye ndoa za hivyo, wengi tupo na ndugu wa hivyo. Ndio maana hata Yesu akatuonya akasema, adui wa mtu ni wa nyumbani kwake. Kusoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka ule wa 40, au Luka sura ya 12 49 mpaka 53. Sasa naposema hivyo sisemi kwamba uanze kujaji au kuogopa au mwenzi wangu, ila ni lazima kwanza uangalie sauti ya Mungu inasemaje. Si kila mtu wa karibu ndugu yetu ni mbaya, ila wapo baadhi walionekana kwenye ndoto, wengine walionekana kwenye Biblia. Tunaona Yusufu na ndugu zake, tunaona Kaini na Abil, tunaona Delila na Samson, tunaona hata ndugu zake Suleiman wanataka kumaliza, tunaona ndugu zake Daudi, tunaona Daudi na Sauli wanataka kumaliza. Tunaona si hilo tu, tunaona hata kwenye familia tu ya Yakobo wanawake wanataka kupigana, yani wana tofauti. Tunaona familia ya Zekaria, Ana sijui na nani mwenzake wanataka kunini, kwa sababu Penina na Ana wanataka kupigana kwa sababu ya watoto. Kwa hiyo kuna vitu vingi, watu wa karibu ni watu wanaokujua sana. Ndio maana unapokuwa na marafiki wengi unaweza kuja kuangamia. Maandiko anasemaje? Mithali anasemaje? Ajitengenezee marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Kwa hiyo kila unayemsogeza karibu, ina maana umesogeza aidha adui hatari au rafiki atakayeweza kusaidia. Lakini asilimia kubwa hata wale marafiki waliokuwa wazuri wakishatuzoea wengi, roho ya wivu inaweza kuibuka, roho ya kutotaka ufanikiwe, kwa sababu mwanadamu Anaweza muda wote kumilikiwa na roho chafu, hususan kama shetani anataka avuruge au aharibu mahusiano fulani. Ndio maana unaweza kushangaa ulikuwa na mpenzi wako vizuri tu, umeingia kwenye mahusiano vizuri, labda uchumba au ndoa, baada ya muda anakuwa mnyama. Si yeye, muda mwingine unakuta amevamiwa na roho. Kwa ndio maana tunahitaji tuishi na Yesu Kristo sana, Roho Mtakatifu sana, ili aweze kutuepusha na kila roho chafu inaweza kutubadilisha sisi wanadamu tukawa watu wasiofaa hapa duniani. Ndio maana wewe mwenyewe unaweza kuwa unamjua Mungu amekutendea mengi sana kwenye maisha yako, lakini unashangaa inafikia hatua unaanza kumwazia mabaya, unaanza kupoteza imani, unaanza kuwa na mashaka. Sasa unafikiri nini? Na maana roho chafu inakuwa inacheza na ufahamu wako. Kwa tusipoteka nyara fikra na mawazo yakamtii Kristo na kuangusha kila ngome inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu na tukapatiliza maasi, ya maana shetani atatushinda. Soma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Natamani maisha yako uweze kujua, kusoma, kuelewa na kufahamu kicheko cha unafiki na kicheko cha kweli, mtu wa kweli na mtu ambaye si wa kweli. Nakumbuka Roho Mtakatifu ametoa karama. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 11, kuna karama ya kupambanua roho. Hiyo inakusaidia kumjua mtu kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 4:1 anakuambia usiamini kila roho, bali zijaribu hizo roho uone kama zinatoka kwa Mungu. Maana manabii wa uongo na watu wabaya na wanafiki wameongezeka, wanaojifanya wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu, ndani ni mbuzi, ndani ni chui, ndani ni mbweha wanaotaka kukumaliza. Kuwa makini rafiki yangu, dunia haina huruma.